Naam, wakati mmoja wa pita pita za kwangu popote pale ulipo, karibu tena zaidi. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Madou Mandala. Naam, nikaanzia katika eneo la Manyata kule Kisumu City. Watu wa Kisumu City mpo? Kule Manyata kuna ujanja wa jamaa mmoja kususia kazi ya kanisa akidai ni mgonjwa, uligunduliwa na askofu aliyemfumania akitoka kwenye lodging akiwa na mpango wake wa kando. Na ni jambo la kushangaza wakati ambapo unakataa kufanya kazi ya Mungu, wakati unapobaki idle, nakwambia an idle mind is a devil's workshop. Angalia, alikataa kufanya kazi ya Mungu akadanganya ni mgonjwa. Baada ya kudanganya ni mgonjwa, ndio huyo amepatikana kwenye lodging. Mkumbuke Daudi kwenye Biblia, alifika mahali akakosa kwenda vitani, alipobaki akaenda akiwa kwenye balcony, akaona mwanamke wenyewe anaoga, na kilichofanyika wajua kwenye maandiko. Kwa hivyo basi, please tuwe watu wafanya kazi ya Mungu, keep yourself busy, fanya kazi ya Mungu, la sivyo utajipata katika hali kama hii. Huyu ni jamaa ambaye anafanya kazi kanisani, lakini ndio huyo akadanganya ni mgonjwa, baadaye ndio haya amepatikana red handed. What happened? Wachia tu hapo. Ilifanyika Kisumu, Manyata kule. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Kivaa Masinga. Kivaa Masinga inasemekana kwa kuna kulizuka kizaazaa sehemu hii akina mama walipovuruga mipango ya wanaume wao kuchukua mikopo ya chama wakidai haitawasaidia kama familia, haitasaidia familia zao. Hii ni chama ya kina baba. Yaani unajua chama ya kina mama wazee waendi huko, lakini chama ya kina baba wamama anaenda. Mama akasema hapana, baba ameunda chama alafu inafika wakati wanapewa malon na nini. Kwa hiyo mama akasema mkipati wazee wetu wakichukua loan, wengine wataishi bila amani kwa sababu wataenda kule nje wanalewa, wanachelewa, unashindwa, watapatwa na wakora kule nje, wengine watapotea kwa nyumba zetu. Watatafuta mipango juu ya pesa. Kwa hiyo mama akasema msipatie wazee wetu loan. Wazee wapewi loan. Sasa chama yao ni ya haya, wamama walivuruga hiyo mkutano mpaka haukukamilika vizuri, maana wanasema tunataka amani kwa nyumba zetu. Haya, semi kitu. Yalifanyika wapi? Kivaa Masinga. Wazee hamwezi kuwa responsible na pesa zikiingia, lazima tu, lazima tu. Haya, kina mama poleni. Naam, nikatoka kule basi nikasema hapana, wacha nivuke mpaka kule inaitwa pwani mwa Kenya, kule Nyali Mombasa. Nyali Mombasa kuna jamaa mmoja nusu atokwe na machozi akisimulia vile mchumba wake wa miaka kadhaa wamechumbiana na akijua kwamba huyo ndiye atakayekuwa mke wake, lakini kufika siku za mwisho mwisho akamwambia, nimehisi tu si wewe, naona wewe hutoshi mboga, nafikiria nitaolewa na mwingine, na akamkata hivyo tu. Jamaa nusu atokwe na machozi. Huyu ni mtu ambaye umeinvest mawazo yake, upendo wako na kadhalika kwake, alafu ndio imefika last minute nakwambia wewe hutoshi mboga, sidhani kama hakuna, wacha nitaolewa tena mwingine. Yaani upendo kwangu, upendo kwako umepungua, umeisha. Nini lifa? Surely huyu ni saitani ama sijui. Haya, tafakari zaidi. Nikimalizia malizia eneo la Maweni Malindi, bado nikiwa pwani, Maweni Malindi, ambapo basi inasemekana kwamba Kipusa mtaani hapa alisimulia sababu zilizomfanya kuacha kutamani kuolewa. Ni msichana ambaye alikuwa amefika mahali akawa na mchumba, kumbe amefika mahali kila mtu anakuja anasema sitaki, sitaki, amekataa. Anasema sitaki kuolewa, sitaki mambo ya chumba, sitaki kupendwa. Kisa na maana, kumbe alivunjwa moyo. Ai, kuna jamaa amemvunja moyo wawili mpaka akasema nimefika mwisho, sitaki, acha nikae. Yaani watu alafu anafika mahali wanakuacha bila sababu na kimadharau. Tafadhali, hata kama mmekosana, si kimadharau hivyo. Angalia vile huyu dada amevunjwa moyo mpaka anasema mambo ya kuolewa hataki. Mungu amponye tu roho yake, Mungu amponye tu na mambo yawe sawa, au sio? Na kwako wewe ambaye unapenda kuvunja vunja wengine moyo, haya malipo ni papa hapa. Anyway, ni katika sehemu ya pita pita za kwangu, nami hapa VMM kipenda Victor Mado Mandala. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi.
Inuka.
Naam, make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Make sure umesubscribe, eh? Subscribe na Mungu akutende wema. Shalom and God bless you. Tuwadiane tena baada ya muda usio mrefu. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, subscribe, copy the link and share, alafu itakuwa vyema. Subscribe. Chini tu hapa kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Hapa chini kuna comment section, na copy the link iko hapa juu, alafu weka comment yako na Mungu akutende wema. Subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako na Mungu akutende wema. Na kama una hiyo tabia, please Usiwe mtu wa kuvunjavunja watu moyo, lakini zaidi ya yote ni katika Pitapita za kwangu. Nipe comment, lipi limekubamba zaidi pale. Bye bye.